All the way from Makuburi, Dar es Salaam. Leo kwa mara nyingine tena tunakuletea mguu kitaa. Leo tumeingia huku mtaani huku kukuletea zile za kibabe 1 na 2 na 3. Leo tunakiwasha mpaka kieleweke, na leo tupo na mada inayohusiana na swala zima la mwisho wa mwaka. Tunaelekea mwisho wa mwaka bwana. Tunajua matukio ni mengi, matukio ni ya kutisha, lakini pia kuna matukio mazuri ambayo yamerindima kwa mwaka 2024. Ni time ya kutuelekeza ni nini kimekufurahisha kwa huu mwaka, lakini pia jambo gani ambalo kilikumbuka kwa mwaka 2024. Unapata kufurahi kwa namna moja au nyingine. Tutakuwa pamoja nyuma ya kamera, tutakuwa na director Toby, lakini pia utakuwa na mimi Francis John, the real master, the real voice himself. Let's go brothers and sisters. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani bibi?
Naitwa Helena Haule.
Helena Haule.
Haule.
Aise bibi, una jina zuri sana. Kipindi bibi unakuwa, unajua kipindi mnakuwa katika enzi zenu walikuwa wanawapa yale majina magumu magumu. Ilikuwaje ukawa na jina zuri tena la kizungu ili bibi?
Sijui ni wazazi walionibatiza.
Ndio.
Sijui.
Wazazi wako walikuwa wasomi sana.
Wasomi wenye dini.
Ndio. Wakakuita jina la kizungu.
Wakaniita Helena Haule. Helena. Mume wangu ni Haule lakini waliniita Helena kabla sijampata mume wangu.
Aise. Na ukakutana pia na mume wako naye ana jina zuri.
Wangu anaitwa Timothy Haule.
Aise, majina ya kizungu yote. Aise, vizuri sana. Sasa bibi, mwaka unaisha huu 2024. Kitu gani sana umekifurahia kwenye huu mwaka?
Nafurahia Mungu kanipa uzima.
Ndio.
Kanipa uzima na nchi yetu naona inaenda vizuri.
Ndio. Ndio.
Mama yetu anatutawala vizuri, anatujali.
Ndio. Ndio. Nafurahia maisha.
Tunafurahia maisha.
Ndio. Aise, hongera sana bibi. Kitu gani kingine ambacho huwezi kukisahau kwa huu mwaka 2024 ukikumbuka huu mwaka?
Mwaka huu nafurahia, lakini nilikuwa na uchungu kwa mwaka wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndugu zangu walikufa wawili kwa pamoja, kwa hiyo nilisikitika.
Ndio. Pole. Pole sana.
Lakini na tunachoomba Mama Samia na sisi wazee tuliko huku mtaani atukumbuke.
Ndio. Ndio. Kwa kweli kabisa. Ndio bibi. Sasa bibi, hebu wape kidogo siri vijana. Nini siri ya kudumu kwenye maisha ya upendo ya ndoa? Naona umekaa na babu hapa mpaka sasa hivi mnafurahia maisha, mnakula upepo.
Nafurahia maisha wa vijana na wa sasa hivi.
Washauri vijana kidogo. Ndio.
Huyu anakuwa juu, hataki kushuka.
Ndio. Ndio.
Inatakiwa vijana msiwe juu wote, waliooa walio kwenye ndoa. Huyu akipandisha, huyu ashuke, ndio ndoa zinadumu.
Ndio. Ndio bibi. Aise, hiyo ni siri kubwa.
Ni siri kubwa kwa watoto wa sasa hivi, hawataki ndoa, wakienda ni siku mbili wamerudi.
Ndio. Kwa sababu wote wanataka kuwa level moja, kushindana.
Kuwa juu wakiwa na hizi zao hizi za kufyata, basi zimewaharibu.
Haya, hatari. Hawataki kusikiliza. Aise.
Ndiyo maoni yangu.
Ndio.
Na waonya vijana wa sasa hivi wakae kwenye ndoa, watulie, wao wazee kama sisi, wazeeke na wazee wenzao.
Ndio. Ndio. Aise. Kwa kweli kabisa. Asante sana bibi. Mzee wetu pia tunashukuru sana. Muwe na jioni njema. Brother, habari yako?
Asama habari ya wewe bwana.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Dalali Mbuzi.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Makuburi, ni mkazi wa Makuburi.
Ndio. Ndio.
Ndio naishi Makuburi.
Na umekulia hapa hapa?
Mtaa wa Mwongozo hapana. Nimekulia hapa lakini nimezaliwa shamba, nimekulia mjini.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mzee wangu, mwaka 2024 ndio unaishia huu. Matukio yamekuwa ni mengi, mengine ya kusikitisha, mengine ya kufurahisha. Kwa upande wako wewe binafsi, jambo gani limekuvutia sana kwa mwaka 2024?
Mimi kichwani nivutie bwana, mimi niko hai kitu cha kwanza.
Ndio.
Kwanza niko hai.
Ndio.
Haya matukio ni kwenye jamii, amwezi wote mkaenda sawa.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Na hakuna kitu ambacho unaweza kusema kila mtu na akili yake na mambo yake.
Ndio.
Wote wanao umesikitishwa, lakini mwingine akafurahia.
Ni kweli kabisa.
Kwa lakini wewe kwako binafsi furahia leo kuweka sawa.
Ndio. Ndio.
Mimi binafsi nimefurahi kwa sababu japo kweli sijafikisha mwaka, at least unajua tarehe zetu zile ndio unaishia, lakini ni kweli unaweza kuona umefika kumbe bado.
Ndio. Mwaka ndo unaishia huu. Ni jambo la kujipongeza. Ni kweli kabisa.
Mimi na kumbukumbu kuna rafiki yangu alikufa, tuseme alifariki.
Ndio. Ndio.
Hivi anayekufa ni mnyama eh?
Yep.
Binadamu anafariki eti eh?
Ndio.
Sawa, okay, fine and good. Sasa alifariki saa 5:56. Kwa hiyo alishindwa kuona
Na ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 12.
iko mwezi wa 12. Kwa hiyo bwana, bado zilikuwa sekunde Au dakika 4 au uone mwaka akashindwa.
Akashindwa. I see.
Kwa mimi binafsi nashukuru kwanza kufika hapa.
Ndio.
Ndio mimi ninachofurahia kwamba jambo la kule.
Jambo la kuvutia. Kwa upande wa jambo lolote la kusikitisha kwa mwaka 2024 ambalo unasema huu mwaka ili jambo hili lilinisikitisha sana.
Jambo likitisha bwana, watu na maneno mengi. Unajua mimi si mtu wa maneno mengi.
Yep.
Unajua ukiwa na maneno mengi mimi sifurahiwi.
Ndio.
Mimi napenda vitendo vya kazi.
Yes.
Jamii ufanya kazi usio maneno mengi. Usikuwa na maneno mengi umekosea.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sio mtu wa maneno mengi, ni mtu wa kazi.
Sio mtu wa maneno mengi.
2024 nakumbuka matukio mengi.
Ndio.
Pia kuna wasanii wengi sana ambao wamekufa kwa kweli, ambao wamenigusa.
I see.
Yaani msanii mkubwa alionigusa kabisa Dida.
Ndio.
Dida amenigusa sana. Nimezipata taarifa asubuhi, nilisikitika maana mimi ni mpenzi sana wa kipindi cha Dida. Wasafi ikifika ile saa 5 huwa nahudhuria mpaka kipindi chake kiishe. Kwa nilivyosikia kifo chake nimesikitika na nimeumia sana.
I say pole sana bana.
Asante.
Vipi kwenye masuala ya furaha kidogo?
Furaha ipo kawaida.
Ndio.
Unajua binadamu hakosi furaha.
Ni kweli. Na matukio mengine ndo haya unayaandalia na nywele. Ukafurahia maisha na ndugu zako kidogo.
Na ndugu zangu kidogo, si unajua nyumbani ukifika kule ndugu wengi, pia unapata na baraka za wazee.
Ni kweli kabisa. Brother ni aje?
Kama kawa.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Hasani.
Hasani. Ngoja nikae kwa hapa hivi nipate vizuri. Unaitwa Hasani? Brother, mwaka 2024 ndo unaishia hivi. Ndo mwaka umefika ukingoni. Sasa tunataka kutamani kusikia kwa kwenye huu mwaka kitu gani kimekuhuzunisha sana?
Ajali nyingi sana.
Ajali gani mzee wangu?
Si unaona ajali za pikipiki, bajaji, au mzee hujasikia bajaji zimeua maji chumvi kwa bajaji?
Ajali za kutosha.
Ndio kitu ambacho kimenihuzunisha.
Yeah. Jambo ambalo ulitegemea kuliona 2024 na hujafanikiwa kuliona au umeliona kwa namna ya kiutofauti. Yaani wewe ulitegemea mwaka 2024 utakuwa mwaka wa aina gani kwa upande wako?
Nitimize malengo yangu.
Yeah.
Ana malengo mengi binafsi ambayo nimeyapanga ambayo siwezi kuyazungumzia kwenye jamii kama hivi. So malengo sio ya kutangaza, si unajua?
Ni kweli kabisa. Umefanikiwa kutekeleza kama mangapi hivi?
Robo tatu.
Robo tatu. 2025 una matarajio gani?
Nemani nitafanikiwa kutengeleza yote.
Ndio. Jambo lililokufurahisha tukiachana na la huzuni la kusikitisha lililokufurahisha kwa huu mwaka.
Nilifurahisha kwa mwaka.
Yeah.
Mwaka unaisha nikiwa hai, jambo la kushukuru Mungu.
Jambo la kumshukuru Mungu. Maoni yako yoyote kwa wadau wanaokutazama hapa.
Tuendelee kupambana tu. Na 24 mpaka na 25 tuendelee kupambana.
2024 hiyo inaishia. Tusitumie sana tukateseka Januari, au sio?
Unajua unachokipanda utakachokivuna.
Ni kweli kabisa.
Kama utaamua uteseke Januari, maamuzi unayo wewe.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Zuena.
Zuena. Una mtoto?
Nina watoto wawili.
Wengi wa kutosha. Si hongera sana bana. Zuena, mwaka unaisha huu bana, 2024 ndo inaishia kama ifuatavyo. Kitu gani kimekufurahisha kwenye huu mwaka sana au kitu gani unakumbuka ukisikia mwaka 2024?
Mengi yamenifurahisha.
Ndio. Mfano.
Mfano watu naoishi nao, maisha tulioishi nao kwa mwaka huu, familia yangu, hivyo tu yani.
Yeah. Ndio. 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 Kuna mtoto yote umefanikiwa labda kumpata kwenye huu mwaka?
Hapana, huu mwaka sijafanikiwa, ila wapo waliozaliwa miaka ya nyuma.
Ndio. Ndio. Miaka iliyopita na mipango mingine miaka ijayo, si ndio?
Inshallah.
Inshallah. Okay, na jambo lolote au taarifa yoyote ambayo taarifa ni nyingi, 2024 imekuwa na taarifa na matukio kibao. Taarifa gani labda imekuhuzunisha kwa namna moja au nyingine?
Kwa mwaka huu taarifa kubwa iliyotuhuzunisha sana ni janga walopata wenzetu, gorofa lilodondoka Kariakoo, watu wamekufa, ndio watu wamekatisha ndoto zao, familia zimehuzunika kupoteza ndugu zao,
Ndio. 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 Watu hawakuwa na mategemeo kabisa. Ni kweli kabisa. Ndio. Mambo yamekuwa ni mengi.
mambo yamekuwa mengi.
Ndio. Matarajio yako, tunaelekea 2025. Yeah.
Kiukweli matarajio yangu 2025, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atupe maisha marefu.
Ndio. Ndio.
Tuna mambo mengi sana ambayo tunatarajia tuyafanye kwa huo mwaka.
Sikukuu njema.
Ndio.
Sikukuu unaenda kulia wapi?
Sikukuu nipo hapa hapa na familia yangu na marafiki zangu.
Kwenda kutembea kidogo.
Kutoka lazima.
Kutoka lazima. I say, hongera sana bana.
Asante.
Unaitwa nani mzee?
Mi jina langu Patrick, naitwa Patrick maarufu kama hapa wananiita Magesi.
Magesi.
Yeah.
Kwa nini magesi?
Bwana, mimi ni mtaalamu wa kutengeneza majiko ya gesi. Umeona eh?
Yes.
Ni mtaalamu wa kutengeneza majiko ya gesi, ya chipsi. Jiko lako likiharibika mimi nitafute.
Na kutengeneza majiko mapya pia unatengeneza?
Tunatengeneza majiko mapya ya tuna repair yaliyoharibika, ndo umaarufu wangu. Ukija hapa ukauliza Magesi, makuburi nzima inanipata.
Makuburi nzima inakupata. That's great. Okay, mwaka ndo unaishia. Jambo gani limekuvutia sana kwa mwaka 2024?
Yapo mambo mengi yaliyonivutia, lakini kilichonivutia zaidi ni kwamba bado ni mzima, nina nguvu na afya njema. Yaani hiko kimenivutia sana kwa sababu kuna watu wengi wanaumwa. Mwaka huu wameumwa sana. Inawezekana kuanzia mwaka unaanza mpaka unaisha mpaka sasa hivi kwa mwezi wa 12 watu wana migogoro, wanaumwa, hawako vizuri. Lakini mimi kinachonifurahisha sana, ninayo nguvu na afya njema na familia yangu ina nguvu na afya njema. Mungu amenijalia hicho. Hicho ndicho nacho kifurahia zaidi.
Okay.
Umeuliza kwamba kuna nimesikitika na kitu gani? Mwaka huu bwana nimesikitika mwezi wa kama wa 4 baba yangu alifariki. Kwa hiyo bwana ndo iko kidogo kimerudisha nyuma, lakini mambo mengine tunamshukuru Mungu tuko salama.
Fresh bana.
Mama.
Utakuja kutengeneza gesi kaka.
Haina neno. Karibu sana.
Asante sana bana. Ni tukio gani limekuhuzunisha au taarifa gani umeisikia ukapata huzuni sana?
Taarifa ambayo nimeisikia ikanihuzunisha zaidi ni tukio la Kariakoo ambapo tumepoteza ndugu, jamaa kwa wingi zaidi.
Yes.
Hicho ndo kitu kimenisikitisha kwa mwaka huu.
Na ambacho hautasahau kwenye huu mwaka?
Ambacho sitasahau kwenye mwaka ndo hilo tukio, siwezi kulisahau kwa sababu kulikuwa na jamaa zangu wamepotea.
Yes. Hata ndio.
Ndio.
Nikikupa nafasi ya kumtakia heri mtu ya sikukuu za mwisho wa mwaka, Christmas, mwaka mpya na sikukuu nyingine, utamtaja nani?
Tamtaja mume wangu.
Hebu nani kidogo, mpe heri kidogo kwa
Namtakia heri ya Krismasi na mwaka mpya 2024, lakini pia ninamwombea kwa Mungu aweze kuona mwaka 2025 ukiwa ni mwaka wa tofauti, ukiwa ni mwaka wa mafanikio.
Ndio.
Hicho.
Apate hela nyingi akugaie.
Hela nyingi sana, nivae, nipendeze, nisuke, nipendeze.
Nice. Vizuri sana bana. Asante sana.
Shukrani sana.
Sasa dada, mimi nina swali moja nataka nikuulize.
Uliza.
Mwaka unaishia huu 2024. Jambo gani limekuvutia sana au kitu gani ambacho ukisikia 2024 unakikumbuka sana?
Kwenye mwaka mimi hata sina hata kilichonivutia. Yote kwangu naona magumu. Biashara naona ngumu, hela hamna. Sina hata kilichonivutia.
Hata kimoja kabisa.
Hata kimoja hakipo.
Kwa nini?
Hasa nikwambie kipo kilichonivutia na hamna kilichonivutia zaidi ya pumzi yangu.
I say.
Basi.
Ndio. Na kuelekea mwaka mpya matarajio yako labda?
Kila mwanadamu ana matarajio. Ila sasa hamna serikali inayotimiza matarajio ya mtu, ila ni mtu mwenyewe ndo anatimiza matarajio.
Ndio.
Hiyo serikali yenyewe na matarajio yake. Lakini haiwezi kakwambia yote. Mengine anakuwa ni nini? Ni siri, ndio maana ikaitwa serikali.
Ni kweli kabisa.
Ehe. Kwa kila mtu ana malengo kwa maisha yake.
Ila matarajio unaona ya kutosha.
Ila tu matarajio, kila mtu anakuwa na matarajio mazuri.
Ndio.
Hamna anayekuwa na matarajio mabaya. Ila outcome ndio inakuwa mbaya. Kama mimi mwaka huu niliplani kwamba nitameki hela nyingi. Lakini sina hela nilizomeki.
Mwaka ujao inshallah utafanya
Huo mwaka ujao ndio inshallah tuwe tumejaliwa pumzi kama hii tunayopumua, mambo yaende, biashara zifunguke, basi hiyo serikali iache serikali ya kuachia pesa, pesa zitoke.
ndio. Sawa sawa.
Basi.
Nikikupa nafasi ya kumtakia mtu mmoja heri ya Christmas na mwaka mpya, sikukuu na maisha mazuri katika kuelekea mwisho wa mwaka, utamtakia nani?
Huo sasa ubaguzi. Namtakiaje mtu mmoja? Na mimi na watu wengi.
Yaani mmoja wapo, kipaumbele kwanza, kipaumbele tutakupa wote, ila kipaumbele hiyo.
Kipaumbele wale wote wanaonipenda na wasionipenda.
Ndio.
Wawe na sikukuu njema.
Na unawapenda sana.
Nawapenda wote, maadui, marafiki, wanafiki wote nawapenda.
Aisee, vizuri sana bana. Wewe wa tofauti sana.
Sina baya.
Okay, asante sana. Yeah, hatimaye tumepata kusikia nani alipatwa na nini kwa mwaka 2024. Tulisikia story kibao, story zilikuwa ni nyingi sana. Hatimaye tumemaliza. Hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Siku ya leo tumemaliza na Mguu Kitaa. Tukutana time nyingine tena ukiwasha katika vipindi vya aina mbalimbali. Tunakutana hapa Mbughi TV, tunakiwasha kwa pamoja, tunafurahi kwa pamoja. Hii ni Mguu Kitaa na leo tulikuwa pande za huku wapi? Makuburi, tukiwa tunakiwasha kwa namna moja au nyingine. Endelea kufuatilia, endelea kushare na ndugu jamaa na marafiki kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Time nyingine tutakuja na story kali za kuvutia. Endelea kuwa pamoja na sisi mpaka kieleweke. See you next time.